Mwekezaji raia wa Uturuki Bwana Erkan Alkel amelazimika kuondolewa katika hoteli alokuwa amekodishwa kuendesha chini ya ulinzi wa askari polisi baada ya kushindwa kuheshimu mkataba wa ukodishwaji. Zoezi la kumwondoa katika hoteli pamoja na vifaa vyake limeratibiwa na ushirika wa mnada wa Kumekucha wakiongozwa na msaidizi wa katibu wa Kumekucha Mansab Alawi Abdallah baada ya mwekezaji huyo kushindwa kesi mara tatu mahakamani. Akizungumza na waandishi wa habari, mmiliki wa hoteli ya Sipano Beach Lodge Bwana Peter Sipano amewataka wamiliki wa hoteli wazalendo kwa makini katika kukodisha wawekezaji kutoka nje ya nchi kuendesha hoteli baada ya kuibuka wimbi la wawekezaji matapeli visiwani Zanzibar.
Hoteli hii ilipata changamoto ya mvamizi aliyekuja kwa jina kwamba ni mpangaji, amekaa kwa muda wa mwaka na nusu, na huyu mpangaji alianza kubadilika rangi alipofika tu, akatuingiza kwenye changamoto nyingi sana. Kakalia jengo, akavunja majengo, akakata minazi, miti, mivinje mingine, na karibu miundombinu mingi ya mji. Tulishindwa hata kuelewana naye bei kwa sababu hakutaka maelewano, hakutaka kuongea na sisi. Katuombea sisi tusikanyaga hata kwenye hili jengo letu alipoingia yeye, ili tusimuulize kodi. Na sisi wenye jengo tumepata changamoto nyingi sana. Kila tukijaribu kumdai kodi anatutengenezea kesi, mfano anatutengenezea kesi za robbery, kesi za hichi, kesi za kile, ili mradi tusimuulize bei gani kuhusu pesa zetu tu. Nashukuru mahakama. Nashukuru mahakama kwamba leo hii wamekuja kutekeleza, wamekuja kuwaondoa. Hivi sasa mahakama wameshawaondoa na wametuma Kumekucha. Madalali wa mahakama wametekeleza leo na wameshawaondoa. Nashukuru mahakama kwa kutenda haki.
Kwa upande wake, katibu msaidizi wa ushirika wa mnada wa Kumekucha Mansab Alawi Abdallah amesema amelazimika kumwondoa mwekezaji huyo baada ya kupokea amri ya Mahakama Kuu ya Zanzibar.
Kinachoendelea hapa ni utekelezaji wa amri ya mahakama, amri ya mahakama kuu. Amri ya mahakama kuhusiana na kuwaondosha wakaazi katika hoteli iliyokuwa hapa Kiwengwa ya Sipano Beach Lodge. Kwa mujibu wa hii kesi, manake mahakama inakuwa inaunganisha watu waliokuwa kwenye hii kesi. Kwa watu waliokuwa kesi ni Maria Rafael pamoja na Peter Spanole. Kwa hiyo wakazi wote wanaungana kwenye muombewa kule. Zoezi mpaka sasa hivi limefanikiwa kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 80 na kitu, kwa sababu amri ya mahakama iliyobakia sasa hivi ni kumuidhinisha yule mdai mwombaji aweze kukabidhiwa eneo lake. Taarifa walikuwa nayo kwa sababu sisi tunawajulisha wadawa pia, na jambo jingine tunaloongeza ni tunawajulisha mpaka wale ambao wakaazi, na tunashukuru kwamba Mheshimiwa Sheha amefika kwenye eneo kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo taarifa zote zipo na jeshi la polisi likuwepo, tunashukuru hilo. Changamoto zipo kwenye kazi, changamoto zipo kwa sababu changamoto moja ilikuwa ni kwamba baadhi ya taasisi zilikuwa bado hazija confirm kuhusu barua, lakini tulikaa sawa, tukafahamishana, tukaonesha na oda za mahakama ambazo ziliwaruhusu wawepo, tukawepo kwa pamoja. Sisi ni watekelezaji wa oda za mahakama. Kwa hiyo mahakama baada ya kutoa amri wanatuletea sisi. Kwa hiyo sisi hatuwepo kwenye mwanzo wa kesi, tunakuwepo kwenye utekelezaji wa maamuzi ya mahakama.
Naye sheha wa shehia ya Kiwengwa Machano Pandu Machano amesema mwekezaji huyo tangu kukodishwa hoteli hiyo kuendesha Mei mwaka 2021 amekuwa na tatizo la ulipaji wa gharama za ukodishwaji na pia ameshindwa kuheshimu masharti ya mkataba.
Na tuko hapa kupitisha amri ya mahakama kama ilivyoleta notice za kwamba wanaoishi humu waweze kuondoka katika ile eneo kwa ajili ya kwamba mahakama imetoa maamuzi, la wameshindwa kuondoka wao wenyewe, waje waondoshe kama kitaratibu inavyokuwa. Na walipewa barua ya mwanzo, haikuwa na tarehe ya expire, lakini baadaye ikarejea barua nyingine ambayo imeambatana tarehe 13 ya leo, na zoezi ndio linafanyika kama lilivyopangiwa. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunaendelea na mchakato huo toka tulipoanza saa 5:40 kifupi, na mpaka kufikia muda huu bado tunaendelea, tunaenda kumalizia malizia juu ya zoezi hilo ili tuweze kufika hatua Na walokuja waweze kuondoka na taratibu nyingine zifuate. Na chimbuko la mgogoro kwa ninavyofahamu mimi baina ya mkodishaji na aliyekodishwa. Hapa kati sijui kilichotokezea kitu gani, sijakisoma vizuri, nitashindwa kutoa ufafanuzi wa hilo. Nikiwa kama sheha nahisi kwamba wananchi ama wawekezaji wajifunze kutokea matatizo kama haya kupitia taratibu zinazostahiki kwenye serikali kuu, ili mambo mengine yakae vizuri yasije yakatokezea kama hivi.
Kesi dhidi ya raia wa Uturuki Bwana Erkan Alkel dhidi ya Peter Sepano imefunguliwa katika mahakama kuu na Peter Sepano ameshinda katika kesi hiyo na tayari mwekezaji huyo ameshatolewa katika hoteli hiyo. Nikiripoti mimi ni Yassir Mkubwa El Bahsan.